Gavana limeandaa kikao cha mashauriano na muungano wa matabibu nchini ili kutafuta suluhu la mgomo ambao umeingia siku ya 31 leo. Muungano wa matabibu nchini unasema makubaliano ya kurejea kazini hayajatekelezwa, hali inayowaacha wagonjwa hatarini. Maafisa hao walizuru hospitali kadhaa jijini na kudai kuwa wanafunzi na wanagenzi ndio wanaohudumia wagonjwa. Susan Locho anaarifu zaidi.
Mgomo wa wahudumu wa afya jijini Nairobi unaendelea huku sekta ya huduma ya afya ikizidi kuathirika.
They are all outside because there is a return to work agreement that has not been honored.
Wahudumu hao walizuru hospitali kadhaa jijini wakibaini uhaba mkubwa wa wahudumu wa afya, wagonjwa wakisalia kusubiri huku baadhi ya huduma zikitolewa na wanafunzi na wagenzi ambao inasemekana kuwa hawajahitimu.
We have a CBA that we have been negotiating for 8 good years, a clear demonstration of an unwilling, a hostile employer. We have also the issues of the UHC, 6 years without any way forward.
Wahudumu wa afya wametoa lalama zao kuhusu mishahara iliyocheleweshwa kwa zaidi ya miezi 19 kwa maafisa tabibu chini ya Global Fund licha ya idhini ya tume ya mishahara na marupurupu.
Our mothers who are coming to get services from our maternity services are being offered those services by students.
Pia wamelalamika kuhusu wahudumu wa UHC ambao kwa miaka 6 hawana ajira za kudumu, pensheni au bima ya afya na uchache wa wahudumu wa afya unaowalazimu kufanya kazi kwa muda mrefu sana.
We have said we are not going back to work until they honor and implement the agreement that we entered into last year, July.
Isitoshe, baadhi ya wakazi wameeleza hofu yao kutokana na huduma duni za afya, wakisema hali hii inawaacha wakiwa katika hatari kubwa wanapohitaji matibabu.
Services zao zimekuwa chini sana. Ukikuja unapatana na wale wasichana ama vijana wenye bado wako internship, hawapeani ile services mzuri.
Sasa wanasisitiza kuendeleza mgomo hadi makubaliano ya kurejea kazini yatekelezwe. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Mtazamaji, uchunguzi